Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya, kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, I mean Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat na mitandao mingine kadha wa kadha, hope utakuwa unaelewa mambo ambayo yanaendelea mitandaoni about Diamond. Tukianza na issue nzima ya mama mzazi wa Diamond, namwongelea Bi Sandra, akuhusishwa kumpa kichapo cha mbwa koko Hamisa Mobetto, mwanamitindo maarufu kutoka nchini Tanzania huyu. Ukiachana hiyo pia issue nzima ya Diamond kuhusishwa kudate na wasichana almost wanne hivi at the same time, namwongelea Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, Wema Isaac Sepetu, Video Vixen aliyepata umaarufu katika nyimbo ya kwetu ya Rayvanny, namwongelea Irene, pamoja na yule Mhindi kama unamkumbuka, ambaye alionekana katika video ya utupu ya Diamond. Sasa bwana Mange Kimambi ameamua kutoboa siri za hizo drama zote zilizokuwa zinaendelea mitandaoni about Diamond. Hii ni baada ya kusema kuwa hizo drama zote ni kiki ya show mpya itakayorushwa pale Wasafi TV inayoitwa The Reality Show. Hii ni baada ya kuposti ujumbe ufuatao katika Instagram page yake. It's the reality show inayoleta drama zote hizi. Hata drama za Hamisa kupigwa na Bi Sandra ni kiki za hiyo reality show. Reality show bila drama hainogi. Huyu Ari naye nasikia atakuwepo kwenye hiyo reality show, na Nyumbu pia. Nyumbu ni Wema Sepetu na Irene ni huyo Video Vixen aliyejipatia umaarufu katika video ya kwetu na Rayvanny. Ila mimi nawapongeza ile familia, wana akili sana ya kutafuta pesa. Wanajua wa TZ hakuna kitu wanapenda kama umbea. Akamaliza na emoji za kucheka. Ukiachana na hiyo issue ya Mange Kimambi, Diamond pia siku ya jana kwa mdomo wake alifunguka na kudai kuwa kuna movie anaiandaa yeye na Hamisa Mobetto pamoja na watu wengine tofauti tofauti. Movie hiyo inaitwa The Womanizer, and siku ile ambayo alionekana na Hamisa Mobetto kitandani, at the same time akaonekana na mwanadada mwingine mwenye asili ya Kiasia. Ulikuwa ni utengenezwaji wa hiyo movie ya The Womanizer. Msikilize hapa.
Bosi, nimeona mmekuwa marafiki sana na watu wako wa karibu, na nimeona mnaanza kuzungumzia kwamba tunakaribia harusi na karibia.
Kweli.
Nataka kujua kati ya Wema Sepetu, Zari, yule Muhindi ambaye jina lake nimemsahau, pamoja na Hamisa, nani mke?
Naoa. Kisicho na siri hakina utamu mjomba, acha kiwe siri ili upate utamu.
Anza basi, hata herufi yake inaanzia tu.
Itakuwa tena kile utamu.
Eh? Kwa sababu hili swali ni swali ambalo mimi nimeambiwa niliulize, na kupitia hiki kiti wameniambia kwamba ni muhimu sana sana sana.
Ni kweli.
Okay, ni mambo yashapita of course, na nimeona umetufundisha kupitia mamlaka ya mawasiliano TCRA kwamba ile kitu sio nzuri na ukatugana vifungu.
Japokuwa ni film na ni kitu ambacho kilikuwa msimu wake wa promotion yake, nafikiri hata kama msimu wa promotion pia nafikiri uandaaji kuna kitu hapo zile kanuni unatakiwa wangezipitia vizuri, kwa sababu japokuwa mnafanya kitu ambacho cha kwenda kuelimisha baadaye ni teaser za kuachia hiyo short film ya Womanizer, lakini sasa kwenye mtu asipojua kama kwenye serikali mtu anakualiwa anaona kama mbona kuna vitu vifanyika sio vizuri, so ilibidi mpaka clarification kumwambia mtu kama ilikuwa iko hivi na hivi na hivi na kuonyesha.
Aha, kumbe ile ilikuwa ni teaser ya series.
Yeah, tumefanya kuna season ambayo tutakuwa naruka Wasafi TV. Kama nilivyosema mwanzo, unajua kuwa msanii haimaanishi tu uburudishe watu. Lazima pia kuna vitu uwaelimishe, na anayetakiwa elimishe awe anafanana na hiyo character. Kwa kuwa mimi character yangu muonekana mtu fulani hivi madem madem, ndio maana nikapewa ile character nicheze mimi. Italeta ukweli na itamfundisha mtu. So baadaye mtu anapoona madhara yake.
Kwani wewe hiyo ni character au ni kweli kuhusu mademu? Wewe kwako ni character hiyo?
Yani imeonekana kwa hivyo.
Eh?
Yaani nimeonekana kwa hivyo. Kwa hiyo ninapotakiwa kufundisha watu lazima na mimi niondoke nao hivyo hivyo ili wanizingatie, afu nawapa somo kama jamani hichi kitu sio kizuri. Unatakiwa mfanye hivi na hivi kwa sababu mwisho wake ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Nini TCRA walikuambia walipopita?
Kikubwa tuliitwa kwenda kuelekezwa kanuni. Unajua kuna kanuni ya mwaka 2018, lakini sheria ipo tangia mwaka 2010 au 15 nafikiri ipo. Kwa ina maana sheria ya mitandao na vitu vya kwenye online, yani sheria ya online. Kwa maana kama watu walikuwa wanaishi katika maisha mwanzo pasipo kujua, lazima tufuatishe misingi mizuri ya online. Sisi ndio vioo wenyewe, sisi ndio mifano. Tukijua sisi vizuri kizaidi ni rahisi kuelimisha na watu wengine. Na wengine pengine hawakujua kama sisi hatujajua. Kwa tulipoenda kupewa somo tukaelimishwa. Ndio maana nilipotoka tu nikawekea kama jamani sheria ziko hivi na hivi na hivi. Kama jambo ambalo huwezi kulifanya ukiwa barabarani usilifanye kwenye mitandao, kwa sababu mitandao inakuwa kama barabarani.
Wewe huwa kuna wakati unapata stress.
Naamini kila mwanadamu ili uweze kufanikiwa unahitaji sari moja la kuwaza, na uwezi kuwaza kitu ambacho kikustress. Yaani unatakiwa uchanganue, maana stress maana yake ni msongo amechanganua, unatakiwa uchanganue. Sasa je, unaichanganua vipi? Unapoweza kuchanganua vizuri ndio unafanikiwa.
Diamond.
We pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mimi naitwa Mido Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG COZ. Niguse Instagram, Facebook, Twitter pia. Natumia jina moja tu la Mido Simba.
Karibu katika chaneli yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.